I didn't see that coming. Oh my gosh. Oh.
Naitwa Melodysinzore Kipyegon.
Sawa.
Asante. Eh? What do you expect?
Before Kipyegon ulikuja ukisema ati wewe ni Melodysinzore ugali. Haya. We.
Gazeti la The Standard. Politics of ugali prices fall by half. Skia. Politics of ugali prices fall by half. Serikali imesema itaingilia kati na kuhakikisha kwamba inapeana zile hela za juu zile. Kwa kama ulikuwa unanunua shilingi 200, 230, 250, eti kwamba zile za juu serikali itajazia. Alafu utalipa tu shilingi 100. Inaingilia kati. Si ushaona mara nyingi serikali ikitucushion. So serikali imesema tena itatucushion. Kwa hiyo mahindi 2 kgs packet tutanunua kwa shilingi 100 pekee. Zile hela za juu zote serikali itatucushion. Sasa hapo ndo swali linajitokeza kwamba zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, imekuwaje kwamba sasa hivi kuna hela ambazo zimepatikana, eti serikali imeweza kupata pesa ya kuweza kusaidia Wakenya hapo juu? Na unaambiwa serikali imesema itafanya hilo kwa siku zingine 28 zijazo. Waelewa? Serikali itatucushion kwa siku 28 zijazo. Sasa swali ambalo limejitokeza kulingana na gazeti la The Standard ni serikali ilikuwa wapi kufanya vile na hizo hela zilikuwa wapi? Imekuwaje kwamba zikiwa zimesalia siku 20 kuelekea uchaguzi mkuu kwamba serikali imepata pesa ya kuweza kutucushion? Kwa hiyo mahindi, kwa hiyo unga wa sima, ile packet ya kilograms 2 tutanunua kwa shilingi 100. Kwa hiyo hiyo 150 subsidy inatoka kwa serikali. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4. Je, hizi ni taarifa ambazo zinakuzuzua? Ni shangwe pia? Zinakufurahisha kwamba bei ya unga imeshuka chini, kwamba bei ya ugali imeshuka? Soma ukurasa wa 4. Leo kama taifa pia tuna jambo letu. Tutakuwa pale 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 Catholic University of Eastern Africa. Leo kuna Deputy Presidential Debate. Itakuwa ni leo. Tunazungumzia kuhusu Presidential Running Mates Debate. Leo taarifa hizo zimeangaziwa katika ukurasa wa 7. Maswali husika ambayo huenda yakaulizwa, kuna picha yake Mama Martha Karua pamoja na picha yake mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, wale ambao tuna uhakika kwamba watamulikwa sana sana sana, na maswali ni mazito. Ni leo, hakikisha unategea runinga yako ama unasikiliza redio yako usiku wa leo kuanzia saa 11 za alasiri hadi saa 4 za usiku, ama saa 11 za jioni hadi saa 4 za usiku. Leo ni Presidential Running Mates Debate, Catholic University of Eastern Africa. Mwenzenu pia nitakuwa pale, tukutane pale. Kama haukualikwa usijitokeze. Ni kwa waalikwa tu jamani. Maswali yote tutayawakilisha. Alafu ninamalizia uchambuzi wa gazeti hili na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 3. Alcohol more harmful to the under 40s report. Sasa kuna ripoti ambayo imetolewa na Lancet na inasema hivi kwamba ni sawa, ni uraibu na wengi watu wanapenda kugubia mvinyo. Lakini taarifa hizi zikufikie wewe mwenye uraibu wa kugubia mvinyo kwamba kama upo chini ya umri wa miaka 40 basi unaharibu akili yako, unaharibu brain. Wanapenda kusema brain. Unaambiwa kwamba kunakuwa na high levels of iron kwenye brain, kwenye akili zako. Kwa hiyo unajiharibu mwenyewe. Si nzuri kama watu wanavyosema. Ni uraibu, lakini uraibu wenye madhara chungu tele. Kwa kama unajua upo chini ya umri wa miaka 40, unaweza ukapunguza idadi ya mvinyo unaopiga ama ukawacha tu kabisa, kwa sababu unajiharibu. Ni kulingana na ripoti ya Lancet, ukurasa wa 3, gazeti la The Standard.
Daily Nation headline inaangazia Gachagua versus Karua. Hii ni presidential debate. Wanasema tu ndio mchecheto wa siku hii ya leo. Ukurasa 12, 13 sitazamia sana, manake tayari Melody ashamaliza wino kwenye hayo ya mchakato ama mdahalo. Deputy Presidential Debate ni leo hii, Wakenya wakisubiri. Tuzamie ukurasa wa ngapi? Wa 5, gazeti la Daily Nation. I will accept polls outcome, Raila pledges. The ODM leader asked the Electoral Commission to ensure a free, fair and credible process. Anasema kwamba uchaguzi uwe huru, uwe wa haki na wa kuaminika, na yeye anasema kwamba litakalotokea niko tayari kukubali.
Azimio leader Raila Odinga, we will accept the outcome and congratulate the winner and we mean exactly that. Ukurasa wa 5 gazeti la Daily Nation. Nielekee kwenye ukurasa wa 10. Kenyans protest long visa delays, kwamba wale wanaotafuta kibali cha kusafiri Marekani, kuna wengine matibabu, wengine masomo, wengine kazi, wameteta pakubwa, hasa kwa vile ambavyo kuna kucheleweshwa na muda mwingi kupata visa ya kusafiri UK na Marekani. Wanasema hili linatukera jamani, kuna wale wamesubiri hadi miaka 2. Ukurasa ni wa 10 gazeti la Daily Nation. Najua kuna Wakenya watauliza, lazima uende Marekani, lazima uende Uingereza. Wakati mwingine ni lazima.
Sasa kama mtu alikuwa yuaumwa miaka 2 unasubiri kwenda kupata matibabu?
Taifa inasemaje?
Raila aoshwa laana ya 1969.
Eh?
Raila aoshwa laana ya 1969.
Kidogo tu.
Wazee, wacha nikuelezee. Wazee wasema kiapo kilichozuia Agikuyu kuchagua Mjaluo kimepitwa na wakati. Gazeti la Taifa Leo. Raila aoshwa laana ya 1969. Wazee wasema kiapo kilichozuia Agikuyu kuchagua Mjaluo kimepitwa na wakati. Ukurasa wa 2, soma taarifa hizo kikamilifu. Lakini utamu wa Taifa Leo siku nyingi nakujuza ni dondoo. Atea Mahuba Kariano.
Wapi?
Mahuba Kariano kulibomet mjini.
Wapi? Kuna nini?
Eti pasta ambia demu kualika sponsor wake kanisani katika mchango.
Ah?
Pasta amwambia demu kualika sponsor wake katika mchango.
Ina maana kwamba pastor anajua mpaka sponsor wa hiyo mdemu.
Pasta anajua sponsor huyu demu na anajua ule sponsor ni mzito.
Mwambie tafadhali, niko na harambee kanisani. Tafadhali, hili si dhambi hii.
No!
Kuwa na sponsor si dhambi. Mwambie aje kanisani, aje tusaidie mchango. Ni mgeni wetu, mwambie aje.
Tena tutamfanya mgeni mheshimiwa.
Mgeni mheshimiwa ataketi hapa mbele.
Tutamtengea pale sehemu mbele.
Tafadhali nakuomba dada.
Eh? Kazi ipo.
Sponsor alifika?
Siko sure.